Karibu Tuzo Online.
Nadhani tatizo ni uwaziri mkuu, kwamba ionekane waziri mkuu ndiye amefanya haya, ionekane waziri mkuu ndiye amefanya haya, tumuondolee heshima au tumwajibishe. Mheshimiwa Spika, nimetafakari sana kwa niaba ya chama changu, kwa niaba ya serikali yangu, nimeamua kumwandikia rais barua ya kumwomba niachie ngazi.
Shukran sana kwako wewe ambaye bado unaendelea kuifuatilia Tuzo Online. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Safari ya Edward Ngoyai Lowassa duniani imefikia mwisho Februari 10 mwaka 2024, ambapo ameacha simulizi mbalimbali kwenye siasa na maeneo mengine aliyohudumu enzi za uhai wake. Edward Lowassa alizaliwa Agosti 26 mwaka 1953 katika kijiji cha Ngarash, Monduli, akiwa mtoto mkubwa wa kiume kwa mzee Ngoyai Lowassa, na kuanza masomo yake katika shule ya msingi Monduli kati ya mwaka 1961 hadi mwaka 1967. Kisha akaendelea kwenye shule ya sekondari ya Arusha kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne kati ya mwaka 1968 hadi mwaka 1971 na kisha kumalizia kidato cha tano na sita katika shule ya sekondari Milambo mkoani Tabora. Alijiunga chuo kikuu cha Dar es Salaam mwaka 1974 hadi mwaka 1977 na kuhitimu shahada ya sanaa katika elimu, yani Bachelor of Arts in Education, na baadaye chuo kikuu cha Bath Uingereza kwa shahada ya uzamili ya sayansi katika maendeleo. Baada ya kumaliza chuo kikuu, Lowassa alifanya kazi ndani ya CCM akiwa afisa wa ngazi ya juu kuanzia wilaya, mkoa na baadaye makao makuu kati ya mwaka 1977 hadi mwaka 1989. Lowassa pia aliwahi kulitumikia jeshi la Tanzania na hata kupigana katika vita kati ya Tanzania na Uganda vilivyopelekea Idi Amin kuondolewa madarakani. Aliajiriwa kuwa mkurugenzi mtendaji wa kituo cha mikutano ya kimataifa Arusha AICC mwaka 1989 hadi mwaka 1990, lakini alichaguliwa kuwa mbunge kupitia kundi la vijana ndani ya CCM na akashikilia nafasi hiyo kati ya mwaka 1990 hadi 1995. Lakini mwaka 1993 aliteuliwa kuwa waziri wa nchi, ofisi ya waziri mkuu na makamu wa kwanza wa rais, haki na mambo ya bunge, kabla ya kuhamishiwa Wizara ya Ardhi na Makazi akiwa waziri. Kwenye uchaguzi mkuu wa kwanza wa vyama vingi mwaka 1995, Lowassa alishinda ubunge kwa asilimia 87.3 na alikaa bila uteuzi wowote kwa miaka miwili. Kisha mwaka 1997 hadi mwaka 2000, Rais Benjamin William Mkapa alimteua kuwa waziri wa nchi, ofisi ya makamu wa rais, mazingira na kuondoa umaskini. Kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2000 aligombea tena ubunge wa Monduli na kushinda kwa mara ya tatu, na ndipo Rais Mkapa akamteua kuwa waziri wa maji na mifugo hadi mwaka 2005. Kwenye uchaguzi mkuu wa 2005 aligombea ubunge na kushinda kwa asilimia 95.6. Rais Jakaya Kikwete alimteua kuwa waziri mkuu wa Tanzania na bunge likamthibitisha kwa kura 312. Mwaka 2005 Lowassa aliteuliwa kuwa waziri mkuu wa Tanzania na akahudumu katika nafasi hiyo hadi Februari 2008 baada ya kujiuzulu kutokana na kashfa ya Richmond. Baada ya kujiuzulu, aliendelea kushiriki katika siasa ambapo aligombea ubunge kwa mara nyingine Monduli. Hii ilikuwa ni mwaka 2010 na kupata asilimia 90.93 ya kura zote. Mwaka 2015 Lowassa alitangaza nia yake ya kugombea urais kupitia CCM. Hata hivyo, baada ya kutoelewana na chama chake, alitangaza kujiondoa na kujiunga na chama cha upinzani Chadema miezi mitatu kabla ya uchaguzi mkuu na kuwa mgombea wa urais kwa tiketi ya Chadema. Kila kona aliyozunguka, mikutano yake ya hadhara ilivutia maelfu ya watu waliomuunga mkono, japokuwa hakufanikiwa kushinda nafasi hiyo.
Baada ya miaka 4 tangu alipohamia upinzani mwaka 2019, Lowassa alitangaza kurudi CCM na kukaribishwa rasmi na aliyekuwa rais wa awamu ya tano hayati John Pombe Magufuli katika ofisi ndogo za CCM jijini Dar es Salaam. Moja kati ya jitihada kubwa alizofanya wakati akiwa waziri mkuu ni pamoja na kufanikisha upatikanaji wa fedha za kujenga chuo kikuu cha Dodoma. Lowassa ameanza kuugua tangu Januari 14, 2022 na kupata matibabu katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete na baadaye kupelekwa Afrika Kusini kwa ajili ya matibabu zaidi na kisha kurejea tena katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete ambapo ndipo alifikwa na umauti Februari 10, 2024. Lowassa ameacha mke na watoto watano. Mwenyezi Mungu aipumzishe roho ya marehemu mahali pema peponi. Lakini hiyo ndio historia na wasifu wa aliyekuwa waziri mkuu wa Tanzania hayati Edward Ngoyai Lowassa. Hii ni Tuzo Online, usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.
Pale wapite mbele kutoa heshima zao za mwisho. Mstari mrefu ukaanza, lakini kila aliyechungulia ndani ya jeneza aliondoka kwa fedheha na aibu kubwa. Maana ndani ya jeneza kulikuwa na kioo kikubwa, na kila aliyechungulia ndani ya jeneza alijiona mwenyewe. Mheshimiwa Spika, na sisi kadhalika, haiwezekani kujiweka kando na kudhani matatizo ya nchi hii ni ya serikali peke yake. Ukweli ni kuwa matatizo yanapotokea ni yetu sote. Tukifanikiwa tumefanikiwa wote, tukishindwa tumeshindwa wote, maana hii nchi yetu sote. Hivyo, kabla ya kuhitimisha hotuba yangu, napenda kusisitiza mambo yafuatayo. Tunalo jukumu la kukuza ajira nchini. Nafasi tunazo, na hasa kwa kutumia sekta isiyo rasmi. Kama kila mmoja wetu atafanya kazi kwa bidii katika eneo alipo, nchi yetu itapiga hatua ya maendeleo na matokeo yataonekana. Tumejiridhisha kwamba uchumi wetu unakuwa kwa kasi ambayo tukiendelea nayo tutapata mafanikio makubwa. Tuungane pamoja kukuza uchumi wa nchi yetu. Vijana wetu walioko shule za msingi na sekondari wanakaribia kufanya mitihani yao. Tuwajengee madarasa mapema kwa wale watakaofaulu kujiunga na kidato cha kwanza na cha tano na nyumba za walimu. Watanzania wote tujitahidi kufanya kazi kwa bidii zaidi na maarifa zaidi na kutumia muda wa kazi kikamilifu tukiwa na lengo la kuboresha maisha yetu. Tunao wajibu na ni jukumu letu kutekeleza kwa bidii yote haya. Twendeni waheshimiwa wabunge, tukasimamia utekelezaji wa yale yote yaliyopitishwa na bunge tukufu. Tuwaongoze wananchi na kuwapa moyo wa kufanya kazi. Tusiwavuruge, bali tuwe dira ya uongozi mzuri ili kufikia malengo yaliyopangwa. Mheshimiwa Spika, nitumie nafasi hii tena kukushukuru wewe mwenyewe binafsi Mheshimiwa Spika na Naibu Spika kwa kutuongoza vizuri sana wakati wote wa mkutano huu. Mheshimiwa Spika, kikao hiki kilikuwa nafasi ya kukupima uwezo wako wa kuongoza bunge linapopata matatizo kidogo. Umeonyesha una uwezo wa hali ya juu sana na kupongeza sana. Na washukuru wenye viti wote wa kudumu kwa kutuongoza vizuri. Na washukuru waheshimiwa wabunge wote kwa michango yao pamoja na watumishi wote wa serikali walioisaidia serikali kujibu.